Mambo ya Nyakati wa Kwanza 7. Ndio tuone ni nani ataponywa na Mungu, ili wakati unapoona maisha yako hayaponi, uelewe ya kwamba wewe hujamgeukia Mungu, wewe hujatubu, na Mungu anaangalia, anaona unafiki. Sikuwataka kuisoma lakini nasikia na inasukumwa sana.
Mambo ya Nyakati wa Pili
Wa pili
sura ya 7 mstari wa 14.
sura ya kwanza 7 mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watanyenyekea mbele zangu na kuomba
na kuomba na kunitafuta uso
na kunitafuta uso, wasitafute vitu zingine, kama vile tulisema hapo Ndasi, wanitafute uso
na kuziacha njia zao mbaya, kuziacha njia zao mbaya
na kuziacha njia zao mbaya,
mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
nitasikia kilio chao toka mbinguni
mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
na kuwasamehe. Kwa hivyo ukitaka msamaha kwa Bwana ni lazima uache njia zako mbaya na utafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Bwana akasikie kilio chako. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima, na ndiyo maana Mungu anapoangalia kwa watu wanapoabudu wanaona unafiki, kwa sababu anaona unafiki kwa sababu watu hawaachi njia zao mbaya. Haleluya. Hawatubu dhambi zao. Haleluya. Na la pili, hawatafuti Mungu peke yake. Haleluya. Kutafuta uso wangu mimi. Haleluya. That's why kama leo watu wengi wameingia katika kanisa na Mungu hatasikia, kwa sababu wanaenda kutafuta vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo be very careful. Mungu hatasikia munafiki na mwenye dhambi. Haleluya. Na hatasikia mwenye anatafuta vitu vya dunia. Ni lazima tuwe na lengo moja. Ni lazima tuwe na mwelekeo mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unapoona mambo yako yaendelea vibaya, mgeukie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie Mungu na umulilie, tafuta uso wake, atakuelekeza. Nataka tuangalie Samueli wa kwanza. Hiyo ilikuwa ni tahadhari na onyo. Samueli wa kwanza 28:3-12. Topic: utakapokuwa umeacha Bwana Mungu, utakapomwacha Bwana, utakapomwacha Bwana ni yapi yatatendeka? Utakapomwacha Bwana, nitakapomwacha Bwana, ni nini itanitendekea? Ni nini itakutendekea? Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Samueli wa kwanza 28:3-12. Nataka tuangalie pale. Nataka tuchunguze vizuri wakati mwanadamu bila haraka, bila kukimbia, wakati mwanadamu amemwacha Bwana Mungu, ni yapi huwa inamtendekea? Maisha yake huwa namna gani? Yeye huwa na roho ya aina gani? Haleluya.
Utakapomwacha ama tutakapomwacha Bwana Mungu, that is our topic. Tutakapomwacha Bwana Mungu muumba mbingu na nchi. Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3 hadi wa 12. Wacha tuchunguze haya mambo. Ni yapi yatakuwa? Ni yapi yatakukujia? Ni yapi utakutana nayo? Haleluya. Na ndio maana Biblia ikasema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Biblia anaitwa taa, mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anataka kukumulikia. Na wacha nikuambie, sikiliza, na ukisikia roho moja hapa iko ndani yako, nahitaji ukamrudie Bwana leo. Maanake Mungu anakuja kuonyeshe kutokana na ujumbe huu, umemwacha ama hujamwacha. Kwa hivyo saki movement, hata watoto wanyamaze, hata watoto wakae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapa kuna siri yangu na wewe. Mungu anakuja kwako akumulike, akuone, ujione vizuri. Kaloni peka sauti kidogo. Sauti tu kidogo. Hebu nisomee my brother.
Nasema hivi, Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3 hadi 12.
Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3 hadi 12.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia,
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia,
nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza
nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza
na kumzika huko Rama
na kumzika huko Rama
ndani ya mji wake mwenyewe.
ndani ya mji wake mwenyewe.
Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi
Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali au wenye pepo wa utambuzi
na wachawi katika nchi.
na wachawi katika nchi.
Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu.
Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu.
Naye Sauli akakusanya Waisraeli wote,
Naye Sauli akakusanya Waisraeli wote,
nao wakapiga hema katika Gilboa.
nao wakapiga hema yao katika Giboa.
Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti,
Basi Sauli alipowaona hao majeshi ya Wafilisti,
huyo Sauli akaogopa,
huyo Sauli akaogopa. Underline, huyo Sauli akaogopa. Underline that word.
na moyo wake ukatetemeka sana.
Na moyo wake ukatetemeka sana.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Bwana hakumujibu,
underline that word, Bwana hakumjibu,
wala kwa ndoto,
wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
nitafutieni mwanamke wenye pepo wa utambuzi,
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utabuzi,
nipate kumwendea na kuuliza kwake.
nipate kumwendea na kuuliza. Underline the word mwenye pepo wa utabuzi, nipate
Kumwendea na kuuliza kwake.
kumwendea na kuuliza kwake.
Watumishi wake wakamwambia,
Watumishi wake wakamwambia,
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utabuzi huko Endori.
Basi Sauli akajigeuza
Basi Sauli akajigeuza. Underline that word. Hello? Hello? Underline that word. Sauli akajigeuza.
Na kuvaa mavazi mengine.
Na kuvaa, underline that word. Na kuvaa mavazi mengine.
Kisha akaenda
Kisha akaenda
yeye na watu wawili pamoja
yeye na watu wawili pamoja naye,
naye wakamfikilia yule mwanamke usiku
wakamfikilia yule mwanamke.
usiku,
Underline the word usiku. Hello?
akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi,
Akasema, tafadhali unibasilie kwa utambuzi,
ukanipandishie
ukanipandishie.
yeye nitakayemtaja kwako.
Underline the word kunipandishia, kuvuvua maroho. Nitakaye mtaja kwako.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
angalia, unajua ulivyofanya Sauli.
hana angalia alivyofanya Sauli.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
angalia, unajua alivyofanya Sauli.
unajua alivyofanya.
Unajua alivyofanya Sauli
Underline that word, alivyofanya. Manake hiyo ni kazi. Mtu aliyeokoka aliibomoa. Underline that word.
na jinsi alivyowakatalia mbali
Na jinsi alivyo aliwakatalia. Na ni nani ako hapo tai?
Sauli hao wenye pepo wa utambuzi
Ni Sauli. Na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitengea tanzi uhai wangu ili
Bwana basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua.
kuniua?
Kwa sababu alisema nini? Waondolewe, wakataliwe mbali.
Naye Sauli akamwambia,
Sauli mwenyewe akamwambia,
naomba nirudie mstari. Naye Sauli akamwapia
naye Sauli akamwapia angano kwa Bwana yupi?
kwa Bwana
Kwa Bwana.
akasema, aishivyo Bwana,
Akasema, aishivyo Bwana,
haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
haitakupata adhabu yoyote
Kwa hili
kwa jambo hili.
ili. Ndipo yule mwanamke sema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Ndipo yule mwanamke akamuuliza Sauli, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli
alilia kwa sauti kuu.
alilia kwa sauti kuu.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli
Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema,
akasema, mbona umenidanganya?
mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Ndiwe Sauli.
Wacha tushukuru Baba, ni asante kwa wema wako, fadhili zako, rehema zako, upendo mwingi. Mungu umetuonea asubuhi ya leo. Umekuja tena mara ya pili, sauti yako inanena nasi, inataka kutufungua macho.
Na ituonyeshe tutakapokuacha, tutakapoenda kinyume na njia zako, tutakapotenda kinyume na mapenzi yako, ni yapi Baba yangu itatutendekea. Ni asante Baba yangu, mwalimu mwema. Tunaomba Baba tukaanze nawe na kumaliza nawe. Tuelimishe my Father, ili Yesu haya yanapokuwa imetutendekea, yanapotupata Baba yetu, tusije tukakulaumu, manake umekuja kututangulia. Wewe pokea sifa Mungu, tupe hekima zaidi na hata maarifa katika ujumbe huu. Ni asante kwa kuwa unatupenda Baba, mwalimu mwema, tuvunze, tuelimishe. Nami nahitaji Roho wako Baba yangu akanene, akatumie sauti yangu Baba, ili Mungu kutulisha, kutunywesha Baba yetu, kwa maana tuwazi Jehova Bwana tumakao isiyo na kitu, tujaze hao, ili Mungu wa rehema ujinga na ufukara wa kiroho ukaweze kutuondokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa umekalia kiti chako cha enzi, twaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana linatuambia basi kanisa ama ndugu ama dada, utakapomwacha Bwana, Roho wa Bwana anataka akuonyeshe, Roho wa Bwana anataka anionyeshe. Punde tu nitakapomwacha Bwana, yale nitasaliwa, ama njia ile nitachukua ni yepi yataanza kunitokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Hello. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ni mwema. Nataka tuanzie verse 4. Manake baada ya mtumishi wa Mungu kufa, katikati ya kikosi cha wana wa Israeli aliwaachia Sauli, naye Sauli alikuwa ametengana na Bwana. Haleluya. Na baada ya kufa kukainuka ufalme ambaye ule ufalme ulianza kutetemesha, ulianza kuogopesha. Yule mfalme wa Israeli anaitwa Samueli. Haleluya. Kwa hivyo number 1, utakapomwacha Bwana, nitakapomwacha Bwana, roho ya uongo, roho ya woga, sorry, Bwana Yesu asifiwe. Roho ya woga itakuandama, manake hauna mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hivi majuzi kiongozi wa ODM alienda ama alichukuliwa na Mungu. Haleluya. Na kwa sababu watu wengi walimtegemea, alipoondoka watu wengi wameanza kutetemeka, kwa maana alikuwa tegemeo lao, aliwatetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naye Samueli alikuwa mtetezi wa wana wa Israeli. Maanake Biblia inasema siku zote za Samueli Wafilisti waliogopa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini wakati alikufa, mfalme wa Wafilisti akaelewa na akajua ya kwamba ufalme uliotupiga, ufalme uliozuia Sauli, ufalme uliozuia wana wa Israeli, huyo mfalme hayuko tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka pale Mungu akahitaji kuonyesha mwanadamu Wakati utakaponiacha, wakati utakapotengana na njia zangu, number one, ni nini itakutendekea? Wakati mkono wangu, wakati upendo wangu, wakati ukombozi wangu utakapoenda kinyume nayo itakuwa number one, roho ya woga itakutembelea. Na ndiyo maana mtu ambaye anajua ya kwamba hayuko katika njia nzuri na Mungu huwa anaogopa watu. Haleluya. Unakutana na mtu na ana ubaya na yeye, lakini unaanza kujihukumu. Haleluya. The spirit of the fear of fearness inaingia ndani yako. Haleluya. Na wakati spirit of fearness wakati imeingia ndani yako, huwezi shinda vita. Haleluya. Ndio maana unaonanga mtu ambaye ana Mungu akiona mende, mende peke yake ni pepo. Haleluya. Na anaanza kutoka ngozi ingine, yani ni kama mende inatoa ngozi ndani yake, anaanza kusikia kana kwamba kuna mwili ingine inatoka ndani yake. Haleluya. Baraka hayuko covered, hana silaha. Hello. Na kujua anaiogopa mende, inachukuliwa silaha, maji ama anointing. Haleluya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mfano ya kwamba hakuna hata mdundu unaweza pigana ama unaweza piga. Haleluya. Yaani uko under nature. Under nature. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Hata mavi ya mtoto ukiipata tu kwa mlango ni urogi. Roho ya uoga inatembelea mtu kama huyo. Hello. Na kujua unaogopa hata sigiriri. Ukiona kwako unasema ni roho ya ukame, na unachukua ile anointing ama ile maji unaenda kuimwagia. Yaani sigiriri unaweza kanyanga hivi, unachukulia silaha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni watu walioachana na Bwana, ni watu waliotengana na anga ya Bwana kama Sauli. Hello. Na ndio maana sasa nashindangwa kama mzee ataogopa mende, je na mama, je na mtoto? Hello. Yani na mende zitakuja zikijua unaziogopa, zinajaa katika hiyo nyumba, manake hizo ndizo zinatawala. Hello. Haleluya. Na kujua unaziogopa, unaenda kununua silaha. Am I talking? Hello. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Haleluya. Unaenda kununua, unauziwa mafuta ya bei ya juu ngiri 5 kwa sababu ya mende. Aha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikuja tu kisipiga unasikia ni kana kwamba ukimbie ama sijui ufanye nini. Yaani hata mende inaweza kuhamisha. Sauli. Haleluya. Hello. Sauli ni wangapi leo? Sauli ni wangapi leo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama lizard akiingia kwa nyumba, Nao wakijua unawaogopa wanakujanga saba. Tena wale wako na ile kichwa ya red. Haleluya. Sasa hao wataenda watakutumia uende kuwatangaza kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Pasa, haki nataka uniombee. Kwangu kuna wale malizaji. Kwangu kuna inaitwa nini? Inaitwa nini? Ile inashikanga inainama, inaitwa pata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zinakuja kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Basi anakuambia leo hii nakupea anointing, leo hii nakupea silaha. Haleluya. Sasa unapewa silaha na unasiogopa. Unawezaje pigana na ufalme ulio juu yako? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Je, Sauli ni wangapi duniani? Ole wa kanisa la leo. Ole la Wakristo wa leo wasiojua wao ni akina nani. Wakikutana na mtu anakuambia niko na anointing. My brother yuko, my brother mwingine pale tulijaribu kuongea, akaniambia kutoka leo wewe unapiga mafuta, mimi naenda kununua. Kutoka hiyo siku mimi maneno yake na yangu ilijitenga kiasi, kwa sababu I know wakati umeshikia kiumbe chochote, hata kama ni ugonjwa chochote, ili ukivuguse hiyo kitu kiko juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituambia tuende kukemea, kuamurisha magonjwa na mapepo yaondoke. Hakutuambia tuchukulie silaha, hakutuambia tuchukulie maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sasa inakuanga shida hizo mende ama sigiriri ama hizo lizard unapiga na zinazaana. Haleluya. Yaani unakuwa under captivity kwa sababu ya mende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kanisa la leo limefananishwa na nini? Hali ya shida ulimwengu. Sasa kama mende kitu unaweza kanyanga zigiri, unaweza fanya hivyo. Je, unaogopa mende na ukikutana na simba? Bwana Yesu asifiwe. Ujinga, unatoka unaenda kazini, yaani mbwa akijaribu tu kukucross. Haleluya, ni bahati mbaya. Umbwa ni bahati mbaya. Haleluya. Hii kitu nilikuwa naionanga kule kwetu. Na wacha nikwambie wale wanasemanga nyota, hakika yangu ilianza kung'aa manake my uncles walipokuwa wanaenda kuuza ng'ombe ama mbuzi, walikuwa wanaambia baba, waambie mumo aamuke akuja niamu aongee na mimi wa kwanza. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona nikisalimia huyu ango, mimi narudi. Yeye hata akutane na nini, anajua Mungu ako mbele ya. Haleluya. Bahati nzuri iko mbele ya. Na hawakujua. Hata leo hawajajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo walianza kulinamia mapema. Tupigie Bwana Yesu makofi. Bado nikiwa mdogo. Ninaposikia hivyo natembeanga huko nikiwa shujaa, nikijua hakuna mtu. Manake ulipotaka hata ng'ombe yako huwezi uza kama sijakushika mikono. Kwa hiyo hii mikono imebarikiwa. Haleluya. Na nikikusalimia hata hiyo kitu haifiki kwenye inaenda, inanunuliwa kwa ji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatoa mnunuzi mbali ampumzishe hii mzigo.
Haleluya. Kwa sababu unajua, hata nikwambie, Mungu anatoanga watu wake mbali, na kuna sign ya kwamba Bwana amekuinua katikati ya kijiji ama katikati ya watu wa kwenu. Mungu anza kukuchagua by signs. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka vizuri tulikuwa tunachelewa sana kule shuleni, na kuna mahali kwa mto watu walikuwa wanasema ikifika saa 3 unaona pepo. Mimi napita hapo kama shujaa. Haleluya. Na kuna mzee nakumbuka vizuri alipita hapo akiwa na nyama ya kilo 3 ilienda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ilienda na mapepo. Isipokuwa alikufa juzi, alikuwa anaitwa Ndome. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ilipoenda alikimbia nyuma, alirudi. Sasa amekutana na watu wamemnyang'anya nyama, na ni ya ng'ombe ya mtu ilikuwa imekufa. Sasa mwenyewe alikuwa ameenda kununua nyama wa kule na mke wake. Kasa ila kabikie kona ni ya Kirumbi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani nyama umenunua, pesa umetumia, na nyama imeenda na pepo. Lakini si kujigamba bwana, nilikuwa na mimi sijaikuta. Halafu kulikuwa na inaitwa nini? Shimo ingine hapo, njia ilikuwa kwa katikati ya ukuta. Yaani ukifika hapo kama wewe ni mwenye uoga unasikia ya kwamba ni kama yani hiyo mapepo imekuwa. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Asijai kutana nao. Utaanza kuogopa wale waliokuogopa. Yaani wale uliowapiga utakuwa chini yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake wakati Samueli alikuwa hai, wakati Samueli alikuwa hai, haleluya, Sauli aliogopwa na Wafilisti. Lakini baada ya Samueli kufa, Bwana Yesu asifiwe, Samueli aliogopa Wafilisti. Ndio maana leo hii umeokoka, haleluya, uko na Kristo, lakini anakuambia utakaponiacha, utakaponiacha, wote uliopiga, wote waliokuinamia, wale waliokuinamia utawainamia. Ndio maana mtu kama alikuwa ameokoka na ameanguka, Bwana Yesu asifiwe, huwa shetani anatuma roho ya woga, na hiyo roho ya woga ndio inatumiangwa na manabii wa uongo. Wanakuambia kwenu kuna magonjwa 1 2 3. Haleluya. Na sasa hiyo ugonjwa imeamua kumaliza watu watatu wakwe, ukiwa mmoja, unajua utaogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe saa hii uogopi shetani, wewe saa hii uogopi mende, wewe saa hii uogopi sigiriri, uogopi umbwa. Ukiona umbwa uoni ni umbwa, utakuwa unaona ni roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa Bwana ndio ujue kana manye satani kibisi. Haleluya. Mwe Yesu ataye ukasembo sembe okie katulu. Bwana Yesu asifiwe. Reality mkaona kama ni mchezo. Wewe ukusikia kule ukiona ama mtu akiwa yuko kwa Mungu kazi, kwa mfano uende kazini, Ukose kuuza. Kwani leo niliamuka na mguu gani? Hata mguu wako wenye ulianguka naye unaogopa. Sasa unaanza kuangalia, nikiamuka na hii mguu ndio napatanga pe. Haleluya. Sasa hata kama unakaa hivi itabidi uamuke ile mguu ikanyange chini. Haleluya. Hata sehemu, hata mguu wako, hata mkono wako utaogopa. Ndio ujue hakuna chochote unaweza piga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama nichukue tu maziwa kama utu niseme sasa hii ndio nawauzia na usikunywe. Hiyo ndio anointing ya ria. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Na hii maziwa ni 200. Na unajua hiyo maziwa ni 30 bob ama 25. Ni mia ngapi? Unajua itachukuliwa na kila mtu. Kwa sababu kama ni mende utamwagia nini? Haleluya. Yaani maziwa ni chakula, lakini utaiabudu kama Mungu. Umeinunua lakini unaiogopa. Hello? Ni kweli? Hata hii anointing, usicheze na hii anointing. Hii ni moto. Hata wewe mwenyewe unaiogopa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni weta waasa. Ndio ukweli. We, tulipokuwa na anointing, tuliheshimu ama hatukuiheshimu? Ni kweli Mama J? Yeah. Yaani ndio hii ni wewe umenunua na ni chakula, lakini ni Mungu. Ukipata mtoto ameikunywa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Mama G amenunua hii maziwa kwa sababu ya mende itakapoingia kwa nyumba, maana yake ni kinga. Haleluya. Kwa sababu ya lizard itakapoingia kwa nyumba, naye ndiye akutane na maziwa aone mu. Haleluya. Na amen. Haleluya. Sasa ndiye ataulizwa, mbona umekunywa anointing? Haleluya. Mbona umekunywa Mungu wa? Mbona umekunywa Mungu wa? Kumbe Mungu wako anazaliwa na mtoto wako. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unaona hiyo anointing watu wanakunywanga. Mimi najua ni mafuta. Ukinipea nitaweka kwa chakula na nikule. Na haitanidhuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwangu ni chakula, kwako ni Mungu, ndio nainamia. But kwangu ni mlo. Manake me I fear nothing on the world. Hello. Bwana, si mchezo. Pesa wako ununua hii maziwa 500. Na ninaona hii maziwa utakapoenda kuitilia katika chakula, haya magonjwa ya kwenu inaenda. Sasa mtoto ako naona. Wende uitie katika chakula tena, maziwa iwekangwi kwa kidheri, unaweka kwa kidheri. Kwa kidheri. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake mtoto amepona, mnasema kweli. Utaitafutia mahali pazuri sana, mahali pa juu. Haleluya. Mahali mtoto hawezi fanya nini na paka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umetoboa na paka anasikia harufu, lazima ataikunywa. Mpaka hiyo siku utaua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Paka ndani yako Utaua kwa sababu ya chakula chako. Tuendelee tusiendelee? Mungu atakunyamazia. Taza kwamba ukiuliza Mungu uko wapi? Mungu mbona sikuoni? Utamuona wapi? Uko wapi? Mungu uko wapi? Mbona ni kama sikuoni? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atakunyamazia. Utaenda kwa waganga, watatafuta suluhu, hawataiona. Kwa wachawi watatafuta suluhu, hawataiona. Shida zako zitaendelea kuongezeka. That's why magonjwa yatafurika. Uko na silaha, uko na maji ya upako kwa nyumba, lakini maji magonjwa, laana na vifungo kila wakati unafanyiwa deliverance. Kwani hiyo mafuta iwezi kufanyia na ni Mungu? Kwani watu wajiulizangi? Bwana Yesu asifiwe. Si umeambiwa ukijipaka utapona? Haleluya. Ukijipaka utapona, lakini msandi utakuwa wa kwanza kuanguka kwa madhabahu. Na uko na anointing kwa mvu, kwani ujiulizi kama haina nguvu? Haleluya. Na ukikutana na mimi unaniambia hii mafuta ni moto. Haleluya. Ukikutana na ndugu namwambia niko moto, niko na anointing, niko moto ukicheza na mimi. Lakini kwa madhabahu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sauli ni wangapi leo ambaye wanajidanganya wanamuomba Mungu aliye hai katika kanisa ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mimi ni wa mimi wa nickname mimi. Nine? Haleluya. Ndio nimekuambia Mungu atakunyamazia wakati wote utakapomuuliza jambo. Ndio sasa ufunguliwe mlango wa kwenda kwa watambuzi, wachawi, waganga, manabii wa uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu hakusikii. Mungu hakusikii. Unapoita haitiki, hasikii. Hao ni wakina Sauli. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nimewauliza Sauli ni wangapi duniani wanaojidai wako na Kristo, lakini tunaona Sauli mwenyewe ana Kristo. Haleluya. Unajua watabusi ni akina nani? Unajua watabusi ni nani? Ni yule anaenda kukuonea, anataka kuonewa, anakutambulia mambo ya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nao watabusi hawafanyangi kazi bila maroho za waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Watabusi hawafanyangi kazi wao wenyewe kwa roho zilizokufa. Sasa utaambiwa kwenu, naona babu yako alikuwa mganga. Haleluya. Umevuvuliwa haujui. Sasa wakati utamwacha Bwana, utaanza kuwafufua waliokufa. Manabii wa uongo wataanza kukuambia kwenu kulikuwa na magonjwa hii na hii na hii, umefufuliwa magonjwa ya kitambo. Haleluya. Na Biblia inasema aliye ndani ya Yesu ni kiumbe kipya. Haleluya.
Ya kale yameondoka, sasa tazama yamekuwa mapya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unarudishwa kwa magonjwa ya shushu. Haleluya. Kama mimi naitwa Jacob wa Mwendwa, Mwendwa wa Mairia, Mairia wa Ngura, Ngura wa Kasala, Mutwamu. Sasa Kasala, the fifth generation, magonjwa haya yalikuwa Kaswende,